Yeah, Jumaa hii ya mwezi wa 4 design kama msanii Harmonize ameweza kuwatahadharisha lakini pia kuwasanua mashabiki ambao wanaofuatilia kwa ukaribu zaidi mziki wake kwamba linakwenda kudropiwa bonge moja la dude ama ngoma mpya kutoka kwa msanii Harmonize. Lakini pia aliwakumbusha mashabiki wake ambao wanamfuatilia kwa ukaribu zaidi na kudai kwamba ana muda mrefu sana akuweza kuachia ngoma ambayo ina zile maadhi ya Kiswahili Vision, yani Swahili Vision. Kwa asilimia kubwa Harmonize anajiona kwamba kwa muda mrefu ameweza kutumia kuachia ngoma ambazo zina maadhi ya Kizungu, yani lugha ya Kiingereza. Sasa kwa juma hii mashabiki wa Harmonize ama Konde Boy Tembo watarajie kumsikia Harmonize katika upande wa mziki kwa lugha ya Kiswahili kwa asilimia 100 kabisa, na ameweza kuwasanua kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa upande wa Insta story. Lakini kama tunavyofahamu, Harmonize ni mtu ambaye anapenda kujisifia ama ni mtu ambaye anajikubali yeye mwenyewe, so akaweza kumalizia na caption ambayo inasomeka kwamba Konde Boy ndo Bongo Flava, na unaposema Bongo Flava hauachi kulitaja jina la Konde Boy cause ni msanii ambaye anawakilisha vizuri kabisa na present good kabisa kupitia upande wa muziki wa Bongo Flava. So kupitia Insta story bwana, jamaa anasema kwamba yeye ndo msanii namba 1 East Africa, yani East Africa yote tunazungumzia Kenya, Uganda, Tanzania. Harmonize ndo msanii namba moko, lakini pia anafanya poa kabisa kupitia upande wa mziki wa Bongo Flava. Sasa Harmonize bwana anaambia mashabiki wake ambao wanamfuatilia lakini pia anafuatilia mziki wa Harmonize kwamba Ijumaa hii bwana linakwenda kuachiwa bonge moja la dude kupitia platform zake ambazo anazitumia kwa ajili ya kupromote ngoma zake. Anazungumzia Instagram kwa wale washikaji wa Instagram, lakini kwa wale wazee wa Twitter wanakutana nazo kule, kwa wale wazee wa YouTube, lakini pia Apple Music, lakini kwa wale washikaji wa Adomack, yani mkae mkawa kula, kwa sababu Mnyamwenga Harmonize Konde Boy anasanua kwamba Ijumaa hii bwana, Ijumaa hii anakwenda kudrop ngoma mpya, lakini pia hii ngoma bwana ameweza kusema kwamba anakwenda kuiachia kwa maazi ya Kiswahili, yani Swahili Vision. Tunafahamu ngoma ambayo imeweza kuachiwa, ngoma ambayo inafanya poa kwa Harmonize ambayo ni ya mwisho imeweza kuachiwa kupitia digital platform zake, inakwenda kwa jina moko tu la single ambayo inafanya poa kabisa kupitia digital platform apps this time, ina viewers milioni 4 plus kupitia ukurasa wa YouTube pale. Sasa Harmonize bwana, baada ya mapokezi mazuri ya single this time anakwenda kuachia ngoma jipya ambalo Ijumaa hii itakwenda kufahamika jina linakwenda kwa jina gani, lakini pia ni ngoma gani, ngoma ambayo itakuwa inahusu kitu gani, lakini ametusanua kwamba itakuwa ni Swahili Vision. Lakini pia akatusanua kwamba ndio msanii namba moko kwa East Africa, anazungumzia Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, lakini pia na Rwanda. Ya Harmonize bwana anajihisi kwamba ndio msanii namba moko East Africa. Ebana, yapi ambayo ungependa kuchangia kupitia BinaTv kuhusiana na hili la Harmonize? Yeah, jamani, msanii namba moko kwa East Africa. Yeah, drop your comment then tutakuja kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. I go by the name Jackson Jabele Bizman, inakuwa imekaa safi kabisa.